Baada ya mashambulizi ya Septemba 11, 2001 nchini Marekani, Osama bin Laden, kiongozi wa kundi la Al-Qaeda, alikuwa akisakwa kwa udi na uvumba na Marekani iliyoamini ndiye aliyekuwa kinara wa mashambulizi hayo katika majengo marefu pacha ya biashara jijini New York na makao makuu ya jeshi Pentagon. Rais wa Marekani wakati huo George Bush alitangaza siku ya Oktoba 7, 2001 kuanza kwa vita dhidi ya ugaidi na kuwasaka waliohusika na mashambulizi hayo yaliyoua watu zaidi ya 3,000. Mlengwa mkubwa alikuwa Osama bin Laden aliyekuwa nchini Afghanistan na kundi lake la Al-Qaeda waliokuwa wanaungwa mkono na kundi la Taliban waliokuwa wanaongoza sehemu kubwa ya Afghanistan. Osama aliuawa Mei 2, 2011 huko Abbottabad, Pakistan, katika operesheni maalum ya kimya kimya iliyoendeshwa na vikosi vya Marekani chini ya utawala wa Barack Obama, miaka 10 tangu operesheni iliyoanzishwa na Bush kuanza. Kwa miaka zaidi ya 10 Osama aliwasumbua sana majeshi ya Marekani na washirika wake wakimtafuta. Tangu tukio la Septemba 11, 2001, Osama alikuwa lulu na kuonekana kwake kulikuwa kwa nadra sana, tofauti na awali. Taarifa kutoka kwa jeshi la Marekani, waandishi wanaoaminika na baadhi ya wananchi wa Afghanistan walithibitisha kiongozi huyo wa Al-Qaeda ameonekana katika maeneo kadhaa ya Tora Bora. Alionekana huko Khost, mashariki mwa Afghanistan, siku ya Septemba 11, 2001. Novemba 8, 2001, akiwa na kiongozi mwingine wa Al-Qaeda, Ayman Mohamed Rabi al-Zawahiri, walikutana huko Kabul na Hamid Mir, mwandishi anayeheshimika Pakistan. Wakati huo, vikosi vya jeshi la Marekani vilikuwa vinakaribia kuingia mji wa Kabul. Viongozi hao wa Al-Qaeda walienda kwenye maziko ya kiongozi wa wapiganaji wa Uzbekistan, Juma Khan Namangani, aliyeuawa na mashambulizi ya ndege ya Marekani. Baada ya hapo, Osama alikuwa kama mzimu, hakuonekana tena na ikaelezwa alienda kujificha kwenye milima ya Tora Bora. Katika vita vya miaka 1980, Osama alipokuwa anakabiliana na Wasoviet nchini Afghanistan, aliitumia milima hii kama sehemu muhimu ya kujificha na kuendesha mapambano. Alitengeneza barabara ya vumbi kutoka Jalalabad mpaka Tora Bora na alitumia mitambo mikubwa kuboresha mapango ya asili na kuchimba mengine mapya. Alisimamia mwenyewe zoezi hilo la kutengeneza miundombinu ya milima hiyo na kuunganisha mahandaki ambayo wapiganaji make wanaweza kutoka eneo moja mpaka eneo lingine bila kujulikana na bila kulazimika kutoka nje. Walitumia mapango haya dhidi ya vikosi vya Wasoviet. Siri kubwa ya milima hii ni kwamba unaweza kuifikia na usione njia ya kuingia kwenye mapango. Zilitengenezwa njia nyembamba sana katika miamba ambayo kwa mgeni unaweza kupuuza uwepo wake. Wasoviet waliiona milima, lakini hawakuona wapiganaji. Walikuwa wanakaribia, wanasikia milio ya risasi ikishambulia, lakini hawaoni watu. Waliona maajabu, na Wasovieti wengi walisumbuka dhidi ya wapiganaji wa Mujahideen na ikawalazimu kutumia makombola, lakini bado walikutana na upinzani mkali. Baada ya vita vya Soviet nchini Afghanistan vilivyodumu karibu miaka 9, Bin Laden ni kama alishinda kwa sababu kiongozi wa nane na wa mwisho wa muungano wa Soviet, Mikhail Sergeyevich Gorbachev, aliamua kuondoa vikosi vya Wasoviet alipogundua vinatumia pesa nyingi na kutikisa uchumi. Akasaini mkataba wa amani na kuondoa kikosi cha mwisho kwenye ardhi ya Afghanistan Februari 15, 1989. Baada ya vita vya Wasoviet mwaka 1989, Osama aliendelea na shughuli zake za kuimarisha kundi lake na sasa alielekeza nguvu nchini Sudan, ambapo alilazimika kuondoka mwaka 1996 kurudi Jalalabad, Afghanistan kwa ndege binafsi kutokana na msukumo wa vikosi vya Marekani na NATO vilivyokuwa vinakabiliana na magaidi nchini Sudan. Alivyorudi akaenda tena Tora Bora. Osama alirudi na nguvu zaidi na kuanza kujenga kambi kubwa ya wapiganaji. Akajenga jengo kubwa kwa ajili yake, familia yake na viongozi wa juu wa Al-Qaeda huko Tora Bora. Kulikuwa na vyumba vingi vingine vimejengwa futi 350 ndani ya milima ya Tora Bora. Milima hii ya Tora Bora Inapatikana kwenye wilaya inayoitwa Tora Bora, iliyopo maili 30 kutoka kusini mashariki mwa mji wa Jalalabad. Milima hii ina muundo wa ajabu, lakini pendwa kivita, ukiwa na mapango makubwa na mawe yanayotumia kama kificho cha wapiganaji wa Al-Qaeda. Milima hii imesambaa kwa urefu wa maili 6, ikiwa inaitwa Milima Meupe kutokana na muonekano wake ukiwa na balonde membamba. Milima hii ina vilele vinavyofikia urefu wa futi 14,000 kwa pamoja. Marekani waliamini kabisa kwamba Bin Laden lazima akimbilie kwenye milima ya Tora Bora. Lakini ilikuwa vigumu kwa Marekani kubaini lini ataenda kwenye milima hiyo licha ya ujasusi wa hali ya juu iliyokuwa nayo. Baadaye shirika la ujasusi la Marekani CIA likapata ushahidi wa kutosha kwamba Bin Laden amekimbilia kwenye milima hiyo mwishoni mwa mwezi Novemba. Ukiacha CIA, Peter Bergen, Marekani mwisho kumhoji Bin Laden, alisema kwamba Bin Laden alikimbilia Tora Bora mwezi Novemba akiwa na wapiganaji na walinzi kati ya 1000 na 1350. Katika mahojiano ya televisheni Novemba 29, 2001, makamu wa rais wa Marekani wakati huo Dick Cheney alisema, naamini kiongozi huyo wa Al-Qaeda kajificha kwenye milima ya Tora Bora. Ameambatana na kundi kubwa la wapiganaji, kundi kubwa la walinzi binafsi analoliamini, na anatarajia kukimbia kuvuka mipaka, lakini hatoleweni kama ingelikuwa miezi michache iliyopita, alisema Cheney. Wakazi wa wilaya ya Tora Bora waliokuwa wanapelekea chakula na mahitaji mengine ya Al-Qaeda katika mapango ya milima hiyo pia walithibitisha uwepo wa Osama na kundi lake kwenye mapango ya Tora Bora. Kuonekana kwa Osama kulikuwa ni dhahabu. Taarifa za kuwepo kwake Tora Bora ilikuwa taarifa muhimu kwa vikosi vya Marekani vilivyokuwa vinamtafuta kwa udi na uvumba. Mmoja wa wanajeshi wa zamani wa Marekani, Dalton Fury, sio jina lake la asili, akielezea uzoefu wake katika vita hiyo kupitia kitabu kinachoitwa Kill Bin Laden kilichochapishwa mwaka 2008, Fury aliyekuwa anaongoza vikosi vya operesheni maalum vipatavyo 90, anasema walijua Bin Laden kajificha Tora Bora. Anasema walijua hivyo kwa sababu wapiganaji wa kila Al-Qaeda walitumia mawasiliano ya simu ambayo hayakuwa na udhibiti wowote, hivyo ikawa rahisi kuingilia mawasiliano yao na kuwasikiliza wakizungumza wakiwa ndani ya milima ya Tora Bora. Anasema walitumia baadhi ya wanajeshi kwa msaada wa wenyeji kuvaa na kuweka ndevu na kubeba silaha kuonekana kama wenyeji, ngumbe walikuwa wanajeshi wa Marekani. Waliambatana na kundi la wenyeji bila kujulikana. Wenyeji walipewa vifaa maalumu vidogo, GPS, walioenda kwenye milima hiyo kupeleka chakula. Walielekezwa wanapoona sehemu yenye wapiganaji wengi, wabonyeze kifaa hicho ambacho kilirekodi sehemu hiyo kuwasaidia Wamarekani kuilenga kwa bomu. Wenyeji hao walipima kwa kazi hiyo ambayo ilifanikiwa na Marekani iliendesha mashambulizi ya mabomu kwa kiwango kikubwa na kusambaratiza eneo kubwa la milima hiyo, lakini hawakufanikiwa kusambaratiza Al-Qaeda. Disemba 9, ndege iliyobeba mabomu ya C-130 ilidondosha bomu kubwa kwenye milima hiyo lenye uzito zaidi ya tani 6 na kusababisha vumbi kubwa karibu wilaya nzima ya Tora Bora. Bomu hilo linaitwa Daisy Cutter. Lilikuwa linatumika kwa mara ya kwanza tangu vita vya Vietnam. Bomu hili lilisaidia kuua wapiganaji wengi wa Al-Qaeda na wengine kukamatwa kutokana na mapango hayo kushikwa foto na kuona foto kubwa. Kwa mujibu wa Fury, Disemba 11, 2001, Osama alisikia kwenye radio wakiwasiliana na wapiganaji make waambie waendelee na mapambano, ingawa aliwaomba radhi kwa kuwasababishia kukwama kwenye mtego wa Marekani. Fury anasema mpaka katikati ya mwezi Disemba, Bin Laden alikuwa akijificha kwenye Tora Bora. Hakuna mashaka kwamba Bin Laden alikuwa Tora Bora wakati wa mapigano, aliandika katika kitabu hicho. Lakini hata hivyo, baada ya bomu hilo lilionekana kusambaratiza kundi la Al-Qaeda, ikatangazwa vita vya Tora Bora kumalizika. Lakini kumbe ilikuwa ujanja wa baadhi ya wanajeshi wasiokuwa waaminifu kwa Marekani kuruhusu Osama bin Laden kutoroka na kukimbilia Pakistan. Milima hii ya Tora Bora iliyompaka na Pakistan ikawa salama ya Bin Laden, iliyomsaidia kuvuka mpaka. Hakupatikana tena mpaka baada ya miaka 10 alipouawa huko Abbottabad, Pakistan, na majeshi ya Marekani yaliyomfuata kimya kimya.